Tunatamani kusikia pia jeshi la polisi likisema tunao. Kwa jinsi hatua zilivyochelewa kuchukuliwa, laiti kama angelikuwa ni mtu wa kawaida hatua zingeshachukuliwa. Vipi? Jeshi la polisi linaogopa kwa sababu ni JKT? Kwa nini hawajakamatwa mpaka sasa hivi? Angelikuwa ni mtu wa kawaida na amejiposti, hatua zingechukuliwa haraka sana, haraka sana, haraka sana. Kwa sababu ni JKT ndio maana hawajachukuliwa hatua haraka. Laiti kama kitendo hiki angefanyiwa mtu yoyote aliyeko serikalini, sidhani kama angekuwa salama. Kama aliyechoma picha ya rais, kuchoma tu picha ya rais, hayakupita na saa alikuwa ameshakamatwa. Haijatosha, mpaka leo hatujui alipo huyo mtu, haijulikani alipo, hatujui, amejiteka. Kwa hiyo na huyo binti na yeye vipi, AMEJIBAKA, amejilawiti mwenyewe. Na wale watu walikuwa tu nigeresha, ilieditiwa hiyo picha, AMEJIBAKA. Inauma, ona aibu vitendo hivi vinapokuwa vinafanyika katika nchi yako. Ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Vijana watano ambao wanadaiwa ni askari wa mmoja wa vikosi vya ulinzi nchini. Sasa vijana hao walimpiga picha mjongeo wakati wanamfanyia ukatili huo binti huyo, kisha kuzisambaza mitandao ya kijamii wakidaiwa kutumwa na bosi wao aliyedai kuwa binti huyo ana uhusiano wa kimapenzi na mumewe. Polisi wanasema wanawasaka hawa, lakini picha zao ziko wazi kabisa. Ukiangalia hizo video wanazosema wanaonekana wazi, hawakujificha. Mimi nitegemea asubuhi hii polisi waseme wanao hawa.
Mpaka vijana hao wanakuwa na ujasiri wa kujirekodi, sio kurekodi tu, wa kusambaza tukio hilo. Kuna nini nyuma? Ni kwamba wanayemfanyia hapo ni kenge, hana cha kuwafanya, hana kwa kuwapeleka, hana kwa kuwaripoti. Na hata kiripoti, utaka kwenda kuripoti, hawana cha kutufanya. Hata Watanzania wakiona wakilalamika, hawana cha kutufanya, si ndio? Ni ujasiri wa ajabu sana. Na tunapoona ukimya kama huu na unazoom ujasiri wao watu kurusha tukio kama hilo, sio wamerusha tu, hawajajionyesha, kujionyesha hadharani tukio kama hilo, unawaza ujasiri huu wameutoa wapi? Ni kwamba hata Watanzania wakilalamika, hata wakisemaje, hakuna, yani wao bosi wao wanaambia hamna yote wa kuwafanya lolote, hakuna atakayefanya chochote. Hata Watanzania wakilalamika, hata waongee vipi, ukimya huu unamaanisha nini? Hawa watu wamekimbia, wametoka nje ya nchi, siamini kama hawapatikani. Na huyo bosi wao amechukuliwa hatua gani? Ambaye anasema kwamba ndiye aliyewatuma, kwamba anatembea na mume wangu, na yeye pia, wote hao wamekimbia ofisini, hawapo. Ukiangalia huyo kijana ana gwanda za jeshi, sio gwanda za jeshi tu, mpaka anapofanya hilo tukio yuko na kitambaa cha jeshi shingoni, yuko na jezi ya jeshi. Huyo binti naye AMEJIBAKA. Ushahidi haujatosheleza, uchunguzi unaendelea. Kwa picha zilizosambaa bado uchunguzi unaendelea. Kwa nini uchunguzi usiendelea watu wakiwa wamekamatwa? Wanaendelea kutafutwa, wasiojulikana wanatafutwa na wanaojulikana nao wanaendelea kutafutwa. Inatisha mpaka mwili unasisimka. Amiri jeshi mkuu Tanzania ni mwanamke, ndiye mkuu wa majeshi yote. Rais wetu ni mwanamke. Kitendo hiki kinapofanywa tena mtoto mdogo, binti mdogo, kinapofanywa, ashumu kama angelikuwa ni mwanao. Sio kama amedhalilishwa huyo binti, tumedhalilishwa wanawake, na rais naye amedhalilishwa, amedhalilishwa na yeye pia. Tena sio amedhalilishwa tu na watu tu vibaka wa mtaani wasiojulikana, hapana, watenda kazi pamoja na rais. Nani ambaye tutamwamini? Ujasiri huu hatuelewi umetoka wapi, lakini nani ambaye tutamwamini? Kukosoa tu jambo ambalo liko kinyume na serikali, hayapiti masaa 24 unakuwa umekamatwa na unapewa kesi ya uchochezi au unapewa kesi ya kusambaza taarifa za uongo. Lakini wafilaji, wabakaji ambao sura zao ziko wazi na hadharani. Mungu tunusuru, Mungu tunusuru, tunusuru. Kwa mwenye cheo ambao tumewapa dhamana, wana uwezo wa kumfanya yoyote chochote, wana uwezo wa kumfanya yoyote lolote. Ikiwa kuongea tu na kukosoa kama hivi, nakutana na vitisho vingi sana. Kumbe wanaofanya matukio haya sio watu wadogo, sio watu wa kawaida. Kama watu wa system kama hawa wamefanya tukio la kinyama, la kikatili, la aibu, la udhalilishaji kiasi hiki, nani wa kuaminiwa sasa? Ni nani? Na kama hao ni wadogo, ila wametumwa na bosi wao, na bosi wake na bosi wake, basi anaweza kufanya nini? Inauma, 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 inauma. Mpaka unasema hivi, usalama wetu uko wapi? Hao watu wanahusika na usalama wa nchi, wanahusika na usalama wa nchi nzima. Je, kwa watoto wetu inakuwaje? Haya, mtu anapotekwa tunasema kwamba ametekwa na watu wasiojulikana, watu wasiojulikana. Na yamkini kuna wengine wanakuwa wamebakwa na kulawitiwa na watu wasiojulikana, wanaendelea kutafutwa na hao ambao picha zao ziko wazi. Inakuwaje? Na waliojulikana wanachukuliwa hatua gani? Inauma sana. Mtu mwenye ubinadamu kabisa, mtu mwenye utu kabisa, yani kuweza kunyamazia haya ni roho ngumu sana, ni roho ya ukatili sana, ni ukatili mkubwa sana. Mtu aliyechoma picha ya rais anakamatwa, hata masaa 10 hayapiti anakuwa ameshakamata, kisa kachoma picha ya rais. Hajamchoma rais, kachoma picha ya rais, tena ya kuchora, ambayo sidhani kama rais anapata au alipata madhara kama madhara aliyoyapata binti yule aliyolawitiwa na kubakwa, tena na askari wa jeshi. Rais wetu wa nchi ni mwanamke ambaye ndo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote katika nchi hii, ni mwanamke na ni mama. Tulitegemea kupitia tukio hili basi tutaona hatua za upesi. Roho inauma. Chukulia ni mwanao ndo kafanyiwa hivyo. Hebu fikiria, wewe unamiliki dola, unamiliki majeshi, au una cheo chochote, unamiliki tu hata bastola, acha bastola. Hebu ni hatua gani unaweza ukachukua? Yani kwa mfano, yani ukiwa na ufahamu mzuri, ni hatua gani unaweza ukachukua? Awe ni mwanao kalawitiwa na vijana watano, kalawitiwa na kubakwa. Hebu fikiria ni hatua gani ambazo unaweza ukachukua. Hatuko salama. Kama mtu inadhaniwa, inadaiwa amefumaniwa, yani sio amefumaniwa, amehisi anatembea na mume wake, kamtumia watu tena askari kwenda kumlawiti na kumbaka. Inauma sana, inauma sana, mpaka unafikiria ni wanajeshi waliofanya hivi. Unafikiria usalama wetu uko wapi? Hata tunaongea kwa sababu ni binadamu, lakini ni jambo ambalo linatisha sana, linatisha sana, inatisha sana. Askari wanatumwa na bosi wao kwa ajili ya kwenda kumfanyia ukatili kama huu mtoto kama huyu. Yule kijana aliyechoma picha ya rais alipochukuliwa hatua, tuliona haraka sana, kwa haraka sana. Na wao wengine ni kwa sababu ni wanajeshi, taarifa ambazo zinatakiwa zisambae kwa haraka ni zipi? Tukio akiwa amefanya nani ndilo ambalo linatakiwa lipostiwe. Wote ulinzi uwe sawa, wote sisi Ni wananchi wa Tanzania. Wote sisi ni wananchi wa Tanzania. Vipi kwa mfano hivi mtu akatokea akachoma picha yangu hadharani, anaweza akachukuliwa hatua kama aliyochukuliwa yule kijana kwa haraka sana, na mpaka leo haijulikani alipo. Ni kweli mahakamani ameisha, lakini haijulikani alipo. Haraka sana alihukumiwa miaka kwenda kutumikia miaka yake gerezani, lakini katoka, haijulikani alipo. Hatujui alipo, hatujui kama anajiteka kama Waziri Masauni anavyosema kwamba watu wanajiteka, watu wanajipoteza, si ndio? Sawa, hatukatai. Huyu ili tukio hili wanachukuliwa hatua gani?